Mtazamaji, anajua hawezi kuongea. Nyota wa Azam FC Pascal Msindo akiwa ametoka mara baada ya mchezo kutamatika. Mchezo ambao ulikuwa ni wa NBC Premier League uliowakutanisha Simba Sports Club pamoja na Azam FC. Basi la Azam pia likiwa linatoka hapa, basi la Azam FC likiwa linatoka katika eneo hili la
Bato gani?
Bato za uwanjani na wachezaji wengine.
Nilikuwa na bato na nani?
Mpira.
Eh?
Mpira.
Uwanjani kuna mabato kumbe?
Tayari.
Bwana mziki.
Sasa wewe hata jina unijui kweli, ndio maana kali atakuwapiga makofi.
Hapa makusudi. Bwana Msindo, dakika 90 wanangu zimetamatika.
Tayari.
Tuambie namna mchezo ambavyo ulivyokuwa, umeweza kupata sare leo hii dhidi ya Simba Sports Club.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu, tumeweza kumaliza mechi salama. Kwa ujumla mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu Simba ni timu kubwa na ina wachezaji wazuri na ipo katika list za ubingwa. Kwa hiyo tulitegemea utakuwa mchezo wa namna hii, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kumaliza mechi kwa sare.
Goli la kwanza lilitokea upande wako pia. Wakati mpira unapigwa mpaka unaopokea, ulikuwa unawaza nini kuelekea mbele na zilikuwa bado dakika za mapema sana?
Goli lilitokea upande wangu, lakini ule mpira alintercept Nado, na kabla ya mechi zozote waga tunafanyaga video session. Tuliangalia Simba kwa maana wana Simba mfumo wao wanavyocheza ni wachezaji wote wanawapeleka mbele. Kwa hiyo nyuma wanakuwa na idadi chache sana ya mabeki. Kwa hiyo walimu walituambia tuingie na mfumo wa counter attack kwamba tukabe, tukipata mpira tunashambulia kwa haraka na tumeweza kupata matunda kutokana na njia hiyo.
Goli la mapema sana liliwapa kama kujiamini fulani hivi Azam FC. Unazungumziaje eneo la ulinzi? Ni kama pia mkawa mnawaruhusu sana Simba kufika.
Siku zote goli la mapema huwa inaiweka timu yote katika mchezo, lakini kwa goli ambalo tumeruhusu ni kama ambavyo tulifunga sisi. Tulikuwa tunashambulia, wao wakafanya counter press. Tulikuwa na lack of communication na umakini kidogo ulipungua, wakaanza kupata goli.
Wamekuwa na kiwango gani Simba leo? Unaweza kuwazungumziaje wapinzani wenu?
Simba wako kwenye kiwango kizuri karibia mechi nyingi wanazocheza.
Performance ya Zidane Sereri anapata nafasi, lakini pia kwenye michezo ambayo amecheza mpaka sasa hivi Azam FC ana goli 2.
Ni mchezaji mzuri, ndio maana walimu walimuona na wakaona huduma yake na waliona kwamba kuna kitu ambacho anaweza akaongeza nguvu katika klabu yetu na ndio maana yupo hapa.
Kuna maneno nje ya uwanja na kuwapa shida sana wachezaji wa Azam FC kwamba mkikutana na Simba hamchezi kama ambavyo mnacheza timu nyingine.
Maneno siku zote yapo, huwezi ukamzuia shabiki nini cha kusema, lakini mimi naamini hakuna timu ambayo itaingia uwanjani eti iseme inaenda kufungwa. Sidhani kama kuna timu ya namna hiyo. Kwa hiyo siku zote kila timu inaingia uwanjani ili kupata matokeo. Kufungwa, kushinda, kusale ni matokeo ya mpira baada ya dakika 90.
Msindo, kitu kingine hili pengine labda wakati mnaongoza 2-1, ni hamasa namna gani ambayo mlikuwa mkifanya nyinyi kwa nyinyi mkiwa uwanjani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haijalishi mpaka kipindi mwalimu atakapomaliza kipindi?
Da hamasa kusema kwa Mungu kwa mimi kusema kweli nilikata tamaa, lakini wenzangu walinipusha wakaniambia bado inawezekana. Na kweli dakika zilikuwa bado, tukanyanyuka, tukapambana, tukaweza kusawazisha.
Kuna mtu alikuwa anakutana na Faza hivi Shomari Kapombe, ukienda ameenda, ukija amekuja. Zile movement bado za hapa na pale na Shomari. Mmoja wetu pia ambao na appreciate. Nishawahi kuzungumza hivyo.
Shomari ni mchezaji mkubwa, ni kakaangu kutoka Morogoro na ni mchezaji ambaye tunajifunza vitu vingi sana, tunajifunza vitu vingi sana kupitia yeye. Kwa hiyo natumaini tukiwa tunacheza naye kama hivi tunakutana naye, kuna baadhi ya vitu ambavyo tukimuona tunazidi kujifunza zaidi na zaidi. Ni kuamua tu, ni kuamua, na natumaini leo aliamua akaamua kufanya kazi basi hivyo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Uba TV, excellence is our signature.